Akiwasilisha ripoti ya utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi ya mwaka 2019-2020 katika Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema katika kutekeleza suala hilo, serikali imeanza kutumia mfumo wa kamera za CCTV zilizowekwa kwa matumizi ya mji salama ili kubaini makosa ya usalama barabarani. Dr. Sira amesema serikali inaandaa utaratibu wa faini za papo kwa papo kwa madereva wazembe na wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Utekelezaji, serikali tayari imezipitia kanuni mbalimbali za sheria ya usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuanza kutumia mfumo wa kamera CCTV zilizowekwa kwa matumizi ya mji salama ili kubaini makosa haya. Aidha, kwa kushirikiana na jeshi la polisi, madereva wote watakaobainika kufanya makosa barabarani watachukuliwa hatua za kisheria ili kunusuru maisha ya wananchi na mali zao.
Wakichangia hoja hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameishauri wizara hiyo kuwashirikisha wadau wote wakati wa utungaji wa kanuni hizo ili kuondosha malalamiko wakati wa utekelezaji wake.
Na leo idara inayohusikana na usafiri nayo tayari ina kanuni mezani. Tutafikia pahala maana yake taasisi mbili za serikali zinagongana katika kanuni zake. Sasa sio jambo ambalo linaleta afya nzuri kwa taasisi za serikali kanuni zao au sheria zao kugongana katika utekelezaji.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.